Pa mama, sidhani kama upole.
Vocal.
Mapenzi unayo.
Yue bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Jifunze Mix kutoka kwa producer wako Daizo. Bana, katika siku leo nakuletea kitu kikubwa sana. Katika siku naomba nikufundishe namna ya kumix chorus au kwa ujumla unaweza kusema nyimbo ya kwaya, okay, kwa kutumia Cubase Pro namba 13 mpya kabisa ya mwaka huu. E bana, ni kitu kizuri kabisa hapa. E bana, kwanza wewe naomba niseme na watu ambao wamenifikia kwa mara kwanza katika hapa channel yangu ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni na ni mara yako kwanza kunifikia katika hapa channel, basi ningekuomba uweze kufanya vitu vilivyo muhimu sana katika hapa channel. Kitu cha kwanza na kuomba uweze kusubscribe, lakini pia kitu cha pili, gusa alama ya kengele kujifanyia wepesi kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video katika channel yangu ya hapa. Okay, sikiliza kwanza hapa project yenyewe ikiwa bado haina hata plug moja, bado sijamix, lakini nilipani left and right backing vocal zangu zikasikika namna hii.
Wakati nina nguvu mimi nitamtumikia Bwana. Usiku unakuja tusipoweza kufanya kazi.
Okay, bana, hatua za mwanzoni nilishafundisha sana mara nyingi, lakini sitazigusia hizo. Nataka nikuonyeshe namna ya kumix, okay? Kitu cha kwanza tutatengeneza group, tutasema group tutakubali stereo, okay? Alafu hapa tukuja tuseme stereo, okay, sawa. Tutaandika group la chorus namna hiyo, alafu tutapiga enter katika keyboard yetu ya kompyuta. Kitakachofuatia hapa ni kuzishika hizi hapa track ambazo zinaonekana hapa na kuzisend katika group letu, ila hapo group ambao tumelitengeneza chorus ile hapa, nitakuwa nazisend namna hii hapa. Hizi hapa ni hatua ambazo lazima uzipitie kabisa wakati unaandaa project yako, lazima tuzisendi. Mimi nitazisendi zote tu kwa sababu track zangu hazisumbui sana, ziko vizuri, alafu pia ziko chache sana. Kwa hiyo naweza nikazisendi zote tu kwa pamoja katika group hili hapo. Okay, hizi hapa ni hatua za muhimu kabisa, lazima uzifanye kabisa. Okay, twende tukaone nini plug ambazo zinaweza zika katika Cubase. Hatutatumia plug ambazo zinapatikana katika Cubase tu, za ndani ya Cubase. Hatutatumia plug ya nje hata moja kabisa. Okay, yani zote ambazo mimi nitazigusia hapa ni zile plug ambazo zinapatikana katika program yetu ya Cubase. Okay, sasa wewe kama utaipenda hii hapa Cubase, mimi kwangu naiona ni unyama sana kwa sababu ni kubwa kabisa. Achana na Cubase 5, hiyo ni ndogo sana, tena ni ya kizamani sana, lakini nenyewe iko bomba. Lakini hii hapa ndo baba lao kabisa. Naamini kabisa hii hapa ukichukua hii kwanza ni Cubase is the best sana. Kuna zile preset ambazo washazitengeneza wao wenyewe kabisa automatic. Achana na sisi ambazo sisi tunaweza tukamix, lakini pia kuna preset ambazo wametengeneza wao kabisa hawa Cubase, okay? Ina maana kama hujui kumix au unataka kuanzia, unaweza ukazi apply katika nani track zako hizi hapa zikakutengenezea kitu kizuri kabisa. Lakini sisi katika siku leo hatuwezi tuka-apply hizi hapo preset zao, na sisi tunataka tu tuumize kichwa katika project yetu hapa iweze kukaa sawa.
Wakati nina nguvu mimi nitamtumikia Bwana.
Sikiliza. Kitu cha kwanza naomba nitoe tu frequency kuanzia frequency ya 100 hapa. Nitatoa frequency ya 100 hapa kutoa zile frequency ambazo zinaleta shida katika vocal yangu. Okay, na nitakuja nitakata namna hii.
Wakati nina nguvu.
Okay. Nini ambacho natakiwa tuanze nacho hapa? Kitu ambacho sisi tutaanza nacho hapa, tutaingia maeneo haya hapa, tutakuja tuchukue tutachukua compressor. Kuna compressor nyingi sana ambazo ziko vizuri sana hapa. Kuna compressor moja ambayo mimi nitaitumia hapa, nitatumia multiband compressor kwa sababu na mix backing vocal. Okay, sikiliza kwa nini natumia hii hapa. Hii hapa kuna preset ambayo imeandikwa backing vocal hii hapa. Sikiliza hapa nikiwa nimeweka backing hii hapa nani. Sikiliza kwanza before inavyokuwa inasikika,
Wakati nina nguvu, wakati nina nguvu mimi nitamtumikia Bwana.
after.
Usiku unakuja.
Okay, unaona hii hapa inakusaidia kuziamsha vocal zako, kuzitoa kwenye ule Ule mvurugiko yani unakuwa kama ziko kwenye mawingu fulani hivi, na kuzichambua vocal zikawa sikika vizuri kabisa. Sikiliza.
Wakati nina nguvu mimi nitamtumikia Bwana.
Okay, namna hiyo, lakini sisi hatutaki ziwe nyepesi sana.
Wakati nina nguvu mimi nitamtumikia Bwana.
Okay, baada ya kuwa tumeweka hiyo, sasa tunaweza kuja kuchukua sasa nani, tunaweza kuja kuchukua plug tena nyingine. Kuna hii hapa inaitwa Vox Compressor, ni kitu kizuri. Sikiliza.
Wakati nina nguvu mimi nitamtumikia Bwana. Usiku unakuja tusipo.
Okay, nitaiacha hapo, lakini nitakuja nichukue kitu kingine hapa. Katika Cubase 5 waga kipo sehemu ambapo nakipatiaga, lakini katika hapa waga inanichelewesha kidogo kuisoma ilipo, lakini usijali. Okay, twende tukaione, tutaipata katika file panning. Okay, maeneo haya hapa Stereo Enhancer haka hapa katika Cubase 5 kapo. Okay, njoo tuchukue preset ya Master Range hii hapa, sikiliza.
Wakati nina nguvu mimi
Nikinyuti,
wakati nina nguvu mimi nitamtumikia.
nikiplay. Okay, sasa katika hapa naomba ni likiu vizuri hapa kwa sababu na bado nasikia mungurumo katika voko zangu. Sikiliza hapo.
Wakati nina nguvu mimi nitamtumikia Bwana. Usiku unakuja tusipoweza kufanya kazi, wakati uliokubarika.
Okay, kitu kama hichi hapo. Nini ambacho inatakiwa tukiweke tena katika hapa? Njoo tuchukue tu hapa. Kuna stereo hii hapa. Sasa hii hapa nitakuja niweke 1:16. Kumbuka katika Cubase 5 hiki hapa kitu kipo, okay? Lakini hapa nita play. Okay, kwenye mix hapa nitaweka 8.0, lakini pia hapa kwenye mix hii hapa nitaweka 8.0. Sikiliza.
Wakati nina nguvu mimi nitamtumikia Bwana.
Okay, nini ambacho tena tunatakiwa tukiongeze hapa? Kuna kitu kingine hapa ambacho kitaifanya sound yetu isikike vizuri. Nitakuja nichukue, nitaangalia kitu ambacho kinaweza. Hii hapa kuna studio, hii hapa studio chorus. Okay.
Wakati nina nguvu,
Sasa hapa nitaweka 15.0 nisikilize,
wakati nina,
na hapa nitaweka 15.0.
wakati nina nguvu mimi nitamtumikia Bwana. Wakati nina nguvu mimi nitamtumikia Bwana. Usiku unakuja tu.
Okay, bana, nini ambacho tena tuende tukakiweke hapa? Twende tukasendi nani reverb ili tuweze kuona mwendelezo wa nani zetu kwamba unakuwa kwaje. Mimi na kuna reverb nyingi sana, naomba tuchukue hii hapa.
Wakati nina nguvu mimi
Okay, tunaweza kuchagua preset ambayo sisi tunaitaka, lakini pia unaweza kuiacha hii. Ni wewe tukaja katika mix hapa ukaweka kiwango cha 10 reverb yetu.
Wakati nina nguvu mimi nitamtumikia Bwana. Wakati nina nguvu mimi nitamtumikia.
Nimeweka kama 4 reverb yangu. Twende tukachie na beat tuone.
Wakati nina nguvu mimi nitamtumikia Bwana. Usiku unakuja tusipoweza kufanya kazi, wakati ulioko.
Okay. Kitu ambacho tutakifanya hapa, tutaitoa hii hapa nani, hii hapa reverb hapo.
Wakati nina nguvu, wakati ni,
Alafu tutakuja katika multiband compressor hapa.
wakati nina nguvu mimi nitamtumikia Bwana. Usiku unakuja tusipoweza kufanya kazi.
Tunaweza tukaja Ngoja tufanye hivi.
Wakati nina nguvu.
Nichukue preset ya, kuna preset hapa moja nataka nipite nayo, alafu baadaye ni hii hapa.
Wakati nina
Alafu ndo nianze sasa kutoa zile frequency ambazo zinaleta shida. Kwa mfano kama
Wakati nina nguvu mimi nitamtumikia Bwana. Usiku unakuja tusipoweza kufanya kazi.
Okay.
Wakati uliokubalika ndugu ni sasa. Wakati uliokubalika ndugu ni sasa. Wakati nina nguvu mimi nitamtumikia Bwana. Usiku unakuja.
Okay, baada pale tunaweza tukatengeneza effects. Nitachukua effects namba 1 hapa, lakini katika effects hapa kuna hii hapo reverb yangu imeingia vizuri. Okay. Nitaiweka hiyo preset ya reverb na ni reverb.
Wakati ni
Then nitakuja kuisend katika group langu ila hapa nitaisend hii hapa effects yangu hapa. Okay, reverb hii hapa. Hapa nitaipa full. Nitaipa full hivyo kabisa, alafu baadaye ndo nitafutishe huku. Nitakuja nichukue preset ya kwenye range hapa, alafu baadaye nitakuja nichukue kwaya. Okay, sikiliza. Nitakuja huku tuipunguze.
Wakati nina nguvu mimi nitamtumikia Bwana. Usiku unakuja tusipoweza.
Okay, tunapunguza zikae sawa na biti.
Wakati nina nguvu mimi nitamtumikia Bwana. Usiku unakuja, vijana tuamke, tuifanye kazi yake Bwana. Wakati tuna nguvu, njoni tumtumikie Bwana. Tuache ya dunia yasije kutupoteza.
Okay bana, hivyo ndivyo unavyoweza kumix kwa kutumia Cubase Pro 13. Nimetumia nani plug za ndani kabisa, lakini hii hapa safari ndo tumeianza. Kadri tunavyozidi kufundishana, kuna baadhi ya vitu tunazidi kuwekana vizuri kabisa, ni kila kitu tutakuwa tunazidi kuwa tunakielewa. Okay? E bana, paka pale sina la ziada, naomba nikutakie siku njema, tukutane katika mwendelezo mwingine tena.